Ni ushirika. Ushirika ni umoja, ni upendano, kujenga umoja, kujenga ushirika, kujenga upendano baina yetu wa Pentekoste. Neno la Mungu linaonyesha wazi kwamba mwili wa Kristo ni mmoja, lakini mwili huu una viungo mbalimbali kama ambavyo ulivyo mwili wa mwanadamu ni mmoja, lakini una viungo mbalimbali. Na ndivyo lilivyo baraza hili. Ni baraza moja, lakini ina madhehebu mbalimbali. Sasa kuwa madhehebu mbalimbali hakusitufanye sisi pia tukawa mbalimbali. So there have to be unity in diversity. Kuwepo umoja katika wingi na kuwepo wingi katika umoja. Diversity in unity and unity in diversity. Kwa hiyo unawezaje sasa kuimarisha umoja, upendano na mshikamano? Ni kuja pamoja. Ni kuja pamoja. Tunapokuja pamoja namna hii, basi ule umoja unakuwa cemented, unakuwa glued, yani unakuwa unagandishwa zaidi, unaungamanishwa zaidi na kushikamanishwa zaidi. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kongamano hili, na kama ulivyoona ndugu mtangazaji, tunao hapa wachungaji, tunao hapa waalimu, tunao hapa wainjilisti, tunao hapa mitume na manabii, tunao mwili wa Kristo kwa ujumla wake. Lakini sababu ya tatu ya kongamano hili ni kujengana. Kujengana ni edification. We edify one another. Unajua sisi kama baraza, msingi wetu wa Ukristo wetu ni neno la Mungu, kwa sababu utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru, na kweli usioijua haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo tuko hapa kujengana kila mmoja na mwenzake katika mambo yale tuliyoitiwa, katika mambo yale tuliyopewa na Mungu, katika mambo yale tuliyoagizwa na Mungu kutenda hapa duniani, ili kila mmoja wetu asiwepo mtu wa kuipungukia imani, asiwepo mtu wa kuipungukia neema ya Mungu. Kwa hiyo tuko hapa kutiana nguvu au kuwezeshana kila mmoja na mwenzake katika imani na katika wito na katika mwenendo na katika tabia, katika usemi, katika maisha ya Kipentekoste kwa ujumla.